Crazy Rocket now available on PMBet.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko fresh?
Mimi niko poa.
Pole mbele ya Young Africans.
Nadhani tumecheza na timu kubwa. Wametuzidi tu, wana experience na wachezaji wazuri. Umeona hicho ndo walichotuzidi kwenye maamuzi ya mtu mmoja mmoja. Nadhani walikuwa wako vizuri zaidi na ndio maana tumeweza kupoteza. Lakini mchezo ulikuwa mzuri kama unavyoona, kipindi cha kwanza tumejitahidi, tumecheza, tumewanyima nafasi. Tumewanyima nafasi na tukatoka kipindi cha kwanza tumeongozwa goli moja. Haikuwa mbaya sana kwetu kwa sababu tulikuwa tunacheza na timu kubwa. Yeah, hivyo.
Mara baada ya kurejea kipindi cha pili mmeonekana kwamba mkizidiwa. Pengine wakati mnaenda mapumziko mwalimu aliongea nini na nyinyi?
Mwalimu alistiki kwenye plani yake kama kawaida na alikuwa anatusisitiza zaidi tuwaheshimu Young African, lakini nadhani ni mchezo tu kwa sababu tumefanya makosa, wametuadhibu. Yeah.
Mlitegemea kupoteza kwa idadi kubwa hii ya magoli?
Hatuku expect hivyo, lakini kwenye mpira jambo lolote linaweza likatokea, na wametupiga, wametufunga goli 5 ni part ya mchezo. Kwa hiyo hivyo
Idadi kubwa ya magoli mmeruhusu, lakini pia mchezo huu kama wachezaji umewapa funzo la aina gani?
ukishacheza na timu kubwa kama hivi unajifunza vitu vingi sana. Umeona? Kwa hiyo naamini kwa benchi la ufundi na mchezaji mmoja mmoja nadhani tumejifunza vitu vingi sana. Yeah, kuelekea katika michezo yetu pia inayokuja. Pia ni exposure kucheza na hizi timu kubwa.
Nyie kama wachezaji sasa, mara baada ya mchezo kutamatika, mlivyorudi kwenye vyumba vyenu mlizungumza nini?
Tukupata muda wa kuzungumza zaidi, lakini nadhani tukisharudi mwalimu anaweza akazungumza jambo lolote lile.
Ni ngumu ama rahisi kiasi gani kucheza na mshindani ambaye ni bingwa mtetezi wa ligi kuu?
Ugumu upo kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba hii ni timu kubwa na timu kubwa na timu kongwe hapa Tanzania. Umeona bwana? Kwa hiyo wana wachezaji wazuri ukilinganisha na sisi.
Na nyie tegemea siku moja kuwaona pale ligi kuu?
Yeah. Yeah, inawezekana kwa sababu tuna malengo pia. Umeona bwana, kama Mwenyezi Mungu akipenda nadhani mtatuona na kuna siku utakuja utanioji tena kama hivyo ulivyonioji tena.
Mashabiki wa Mwanza wanakutazama hivi sasa, zungumza nao.
Nadhani wasikate tamaa, au sio bwana? Hii ni timu yao, tumecheza na timu kubwa na tumejitahidi kwa kiasi chake tumejitahidi. Nadhani wanatakiwa watusupport, waendelee kutusupport ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Shukrani sana.